Mtakatifu anatukumbusha kwa njia mbalimbali. Yesu alisema nitamtuma Roho Mtakatifu atawakumbusha yote. Sasa atuachi bila dokezo, atuachi bila inti. Nitatoa mifano mitatu kutoka kwenye Biblia. Kwanza, mfano wa kuwika kwa jogoo. Tunasoma Marko sura ya 14 mstari wa 72. Mara hapo jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Jogoo aliwika, Petro akakumbuka, akaenda akaanza kulia. Kuwika kwa jogoo ni dokezo. Kila mara Mungu analeta dokezo la kutukumbusha kitu fulani. Dokezo. Huenda katika haya mahubiri naweza nikakukumbusha kitu fulani, yaani kuna dokezo. Unaweza kukumbuka jambo zuri hata kukumbuka jambo baya. Dokezo. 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 Kuna padri alikuwa anataja amri za Mungu 10. Alipofika amri moja, mtu mmoja akatoka kanisani amekimbia. Pale padri walipomaliza misa akasema, mbona ulitoka umekimbia? Akasema, Father, ulipotaja amri fulani nikakumbuka niliposahau simu yangu. Sitaki kutaja ni amri ipi. Dokezo. Mungu anatukumbusha. Jogoo aliwika. Mtakatifu Agustino alisema kila dokezo tunalopokea la kukumbuka ni kwa neema ya Roho Mtakatifu. Yesu anaruhusu alama za kutukumbusha udhaifu wetu siku zote. Jogoo awike. Tumwombe Mwenyezi Mungu jogoo awike atukumbushe. Hata hapa ninapofundisha kuna vitu fulani nitavitaja utakumbuka. Kuna vitu vitano nitavitaja utakumbuka. Mungu atuachi bila maonyo. Mungu atuachi kila kila. Kuna mama fulani alikasirika kidogo akasema, Father, tangia uje parukia hii kila Jumapili mahubiri unaniandalia mimi, kwa nini? Nilikufanyia kosa? Sema kila Jumapili unaniandalia mahubiri. Mimi sijawahi kwenda kwake, sijawahi lakini sema wewe kila mara unaniandalia mahubiri kwa nini? Kwa sababu kila unachokisema kinanihusu, ni kana kwamba unakuwa nyuma ya nyumba. Na katika mahubiri kuna dokezo. Mungu hatuachi bila dokezo. Mungu hatuachi bila dokezo. Lakini lazima utafakari ili kujua hapa linanisaidiaje, hapa linanihusu mimi. Mungu hatuachi bila dokezo. La pili ni ushauri. Tunasoma Mathayo sura 27 mstari wa 19. Pilato alipokaa katika kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea habari hii: usijitie katika shauri la mwadilifu huyu, kwa maana leo nimeteswa sana katika ndoto kwa ajili yake. Huyu ni mke wa Pilato. Usiku aliota ndoto na ikamtesa sana juu ya Yesu. Na walipomleta Yesu na Pilato amhukumu, yule mwanamke akasema, hapana, mwache huyu mtu, nimeteseka sana kwenye ndoto juu ya huyu mtu. Yule mwanamke, bahati mbaya, Biblia haitaji jina lake, anaitwa mke wa Pilato. Lakini kwenye vitabu ambavyo havikuingiza kwenye Biblia anaitwa Klaudia Prokla. Klaudia, Klaudia, ni Klaudia. Mungu akumwacha Pilato bila honyo. Mungu akumwacha Pilato bila dokezo. Mke wake huyu akateseka sana kwenye ndoto, akamwambia Pilato, na kushauri achana na huyu mtu. Pilato hakumsikiliza. Mpaka sasa hivi tunasali. Akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Sisi hatukumjua Pilato, lakini tunasali. Akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Yaani wajukuu, vitukuu, virembwe vya Pilato wanasikia akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Klaudia alimshauri, nimeteseka kwenye ndoto, achana na huyu baba, astahili haya yote, ni mwenye haki, yuko innocent, lakini akumsikiliza. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye atuachi hivi hivi, anatuma Klaudia, anautuma Klaudia. Anaweza kawa ni mwanaume au ni mwanamke, anamtuma, Akwambie kitu usipuuze. Huenda Mungu atuachi bila honya, atuachi bila dokezo. Huenda ni mke wako anakushauri mfanye kitu fulani, muanzishe biashara fulani. Huyo ni Kalaudia. Mke wako anaweza akawa Kalaudia. Naomba wapigie wakina Kalaudia makofi makubwa, watu ambao wametusaidia katika maisha. Au ni Mungu anatuma mtu atusaidie. Mungu atuachi bila msaada, anatuma mtu atusaidie. Nilipoanza haya mambo ya kuingiza kwenye nani, bado tunaendelea, mchakato utaendelea baadaye vizuri, kutengeneza WhatsApp na kuwa tunaweka mafundisho huko huko, bado tunaendelea. Akaja kijana akasema, Father, hapa naona una shughuli nyingi, je, siwezi nikakusaidia? Na mimi nikamsikiliza, kwa sababu Mungu hatuachi bila watu wa kutusaidia. Na makofi kwake. Na mimi nikamsikiliza. Yaani Mungu anakuletea Kalaudia, Kalaudia wa kukusaidia, Kalaudia kusema hapana, usiende njia hii, huku ni kubaya. Mungu hatuachi bila Kalaudia wa kutusaidia, lakini wakati mwingine atusikilizi. Mungu hatuachi hivi hivi, anatuacha na watu wa kutusaidia. Huenda ni mtu amespecialize kitu fulani, anakupatia ushauri at the right time ulipokuwa unahitaji ushauri huo. Naomba mreflect katika maisha yenu, katika historia yenu, au watu wa Kalaudia waliokuja kushauri, fanya hivi, fanya hivi. Mungu anatuma watu wa kukusaidia, au ni Kalaudia. Anaweza hata akawa mkuu wako wa kazi, anaweza akakusaidia. Mimi nilipoenda kusoma masomo haya niliyosomea, nilikuwa na possibilities tatu, alternatives tatu ya kusoma ama falsafa, ya kusoma kitu kingine. Baba Askofu Timanya akasema, mimi ninavyokuona, nenda somea teolojia ya uchungaji, mimi nakushauri hivyo. Na nikamsikiliza, na ndicho kinachonisaidia hapa hapa, hiyo teolojia ya uchungaji. Mungu anaweza akatuma hata mkuu wako, akatuma hata aliyeko chini yako, akakushauri kitu kikae, msikilize. Aliyevumbua bed switch alikuwa amelala pale kitandani na katoto kake, akakambia nenda uzime switch. Kakasema, baba, uwezo ukawa na kitu kirefu nimelala nikazima mpaka niamke. Baba akafikiria sana na akavumbua bed switch, akamsikiliza mtoto. Mtoto anaweza kawa na insight, kitu ambacho ukifikiria sana kitakusaidia. Mungu hatuachi bila msaada. Mungu hatuachi. Akamtuma Kalaudia, na Mungu akapitisha hii ndoto kwa mwanamke aliyependwa sana na Pilato. Akasema labda atamsikiliza mke wake. Alafu alijua hii huenda Kalaudia ataisema kwa watu wengine, ndio maana imeingizwa kwenye Biblia. Bila shaka aliwashirikisha watu wengine. Roho Mtakatifu hatuachi hivi hivi. Lakini Pilato hakusikia sauti ya Mungu kupitia kwa mke wake. Huyu baadaye Kalaudia, kadiri ya askofu mkuu Giovanni Tonucci ambaye aliwahi kuwa balozi wa Baba Mtakatifu Nairobi, Kenya, alisema bila shaka kuingilia kwake kati ilikuwa ni jambo la kupigia upatu, liliacha alama katika kumbukumbu ya wafuasi wa Yesu. Huyu aliingilia kati, lakini baadaye alitangazwa mtakatifu katika kanisa la Ethiopia. Huyo Claudia Procula akawa mtakatifu.